Gilly Bonny Online TV.
Sio kwamba napenda mno urais. Urais ni mateso. Urais ni mateso. Lakini kazi yoyote ukitaka kuifanya vizuri ni mateso. Na ndiyo maana ninasema kwa dhati, nikishamaliza miaka hii mitano iliyobaki, sitaki niongezewe hata siku moja. Watapatikana wengine ndani ya Chama cha Mapinduzi, ili na mimi nipumzike, niwaangalie wenzangu wakifanya kazi. Na bahati nzuri ndani ya Chama cha Mapinduzi palikuwepo na baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Alifanya miaka yake akapumzika, akatutoa kwenye ukoloni. Vita vya Uganda vikaja, akatuokoa. Akaja Mzee Mwinyi akaendelea na ruksa, akafanya kazi yake katika miaka 10. Angeweza akaendelea, lakini akasema imetosha. Akaja Mzee Mkapa, ametangulia mbele ya haki. Na mimi nimefanya kazi na Mzee Mkapa miaka yote 10 nikiwa waziri. Amemaliza miaka yake 10 akapumzika. Amekuja Mzee Kikwete, amefanya miaka yake 10 amepumzika. Mimi nimekuja nimefanya miaka 5. Ndiyo maana nawaomba mniongezee hiyo mitano mingine iliyobaki, nikafanye maajabu kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Kemondo oye! Kemondo safi! Yako mengi ambayo tunatakiwa kuyashughulikia. Kitabu hiki kina kurasa 303. Tuliyofanya miaka 5 iliyopita, miaka hii ni mengi zaidi. Tunajua zipo changamoto za zao la kahawa. Nasema uongo ndugu zangu? Hili nalo tunalibeba, na kiukweli tumeshaanza kulishughulikia. Wiki 2 zilizopita nilimpigia Waziri Innocent wa biashara pamoja na waziri wa kilimo, na ndio maana walitumwa makatibu wakuu kuja huku. Tunataka tumalize matatizo ya kahawa, na nataka tumalize moja kwa moja. Tumejenga barabara, tumeleta meli ziwa Victoria, sasa zinaogelea mle. Hatuwezi tukashindwa zao la kahawa tu la Muleba na Kagera hapa. Naomba mtuamini. Naomba, sio kwamba napenda mno urais. Urais ni mateso. Urais ni mateso. Lakini kazi yoyote ukitaka kuifanya vizuri ni mateso. Na ndiyo maana ninasema kwa dhati, nikishamaliza miaka hii 5 iliyobaki, sitaki niongezewe hata siku moja. Watapatikana wengine ndani ya Chama cha Mapinduzi, ili na mimi nipumzike, niwaangalie wenzangu wakifanya kazi. Na bahati nzuri ndani ya Chama cha Mapinduzi palikuwepo na baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Alifanya miaka yake akapumzika, akatutoa kwenye ukoloni. Vita vya Uganda vikaja, akatuokoa. Akaja Mzee Mwinyi akaendelea na ruksa, akafanya kazi yake katika miaka 10. Angeweza akaendelea, lakini akasema imetosha. Akaja Mzee Mkapa, ametangulia mbele ya haki. Na mimi nimefanya kazi na Mzee Mkapa miaka yote 10 nikiwa waziri. Amemaliza miaka yake 10 akapumzika. Amekuja Mzee Kikwete, amefanya miaka yake 10 amepumzika. Mimi nimekuja nimefanya miaka 5. Ndiyo maana nawaomba mniongezee hiyo mitano mingine iliyobaki, nikafanye maajabu kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Kemondo oye!
Kemondo safi. Yako mengi ambayo tunatakiwa kuyashughulikia. Mlipokuwa mkiniagiza hapa, nilienda nikamtanguliza Mungu kwamba hili likatimie, ili nikatoe hoja na machungu ya wana Bukoba, ya wana Kagera, ya wana Kemondo ambao huu ndio ulikuwa usafiri wao na haya ndiyo yalikuwa maisha yao ya kutengeneza pesa. Napenda nitoe taarifa ndugu zangu wana Kemondo, katika kipindi changu cha miaka 5 nimeyafanya yale yaliyowezekana. Hatukutafuta fedha ya mkopo, kwa sababu ukikopa lazima urudishe na faida. Hatukuiba mahali popote. Nilijua Tanzania ni tajiri. Tulibana mianya ya mafisadi. Pesa zilipatikana bilioni 152. Tumekarabati meli zote 5 na zingine zinaendelea kukarabatiwa, lakini tukanunua meli nyingine kubwa kuliko Victoria, itakayokuwa inabeba watu 1200 na tani 400. Hiyo meli itaitwa MV Mwanza sijui nini nini kule, lakini ipo inatengenezwa na cherezo ya kutengenezea meli ambayo haipo ndani ya Afrika Mashariki. Kwenye hilo ndugu zangu tumejitahidi. Meli ya MV Victoria mnaitaga Mama Koku, tumenunua injini, kila kitu kipya. Nimekuja kutoa ripoti kwenu wana Kemondo. Hii meli itakuwa inakuja hapa na tumeshapanga na nimeshatoa maelekezo kusafirisha ndizi kutoka hapa Kemondo kwenda Mwanza au Dar es Salaam. Tani moja mlikuwa mnalipa karibu 130,000. Leo humu mkisafirisha kwenye meli, iwe meli ya MV Victoria, iwe meli ya Butiama, iwe meli gani itakayokuja, tani moja mtalipa 27,000. Kemondo oye! Lakini hapa pia tutapabadilisha mazingira. Hii godown haiwezi kakaa hivi. Tunataka hapa iwe bandari kubwa ya watu kufanya biashara. Tumeanza na kukarabati meli na kununua meli. Kinachofuata sasa ni kufanya mabadiliko makubwa ya hapa. Na ndiyo maana ndugu zangu wa Kemondo, nimekuja tena kuomba kura. Nimekuja tena kuomba kura. Nasema nimekuja tena kuomba kura. Nimekuja tena kuomba kura. Wangapi watanipa kura ndugu zangu? Ninafanya hivi kuwaomba kura ndugu zangu na kuwaombea kura waheshimiwa madiwani na kumwombea kura Mheshimiwa Rweikiza. Nina sababu za msingi. Ili kazi yangu ifanyike vizuri, ninahitaji wasaidizi. Na wasaidizi lazima wawe tunazungumza lugha moja. Na lugha yetu ni CCM. Na ndiyo maana ninawaomba sana. Hapa Kemondo na Bukoba vijijini ninaijua. Niliwahi kuzunguka Bukoba vijijini na Mheshimiwa Kinyondo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.